Wananchi, bibi na bwana, karibuni kwa siku ya watoto. Leo ni siku ya watoto ambaye inaitwa the Day of African Child, which is marked on 16th, Tuesday 16th of 2026. So we will start. Sio siku yangu leo, nitaanza na nitaita chief aendelee kuanzia hapo.
DDC, OCPD, wageni ambayo wameandamana na yeye, watoto, walimu, chiefs wenzangu, salamu alaikum. And siku hii ya leo ni siku muhimu sana katika nchi yetu, sababu tunatambulisha siku ya watoto ambayo inafanyika siku ya leo Wajir Bor hii. So without wasting time, I'll return to the mic to the mwalimu so that tuanzie ile program ambayo wako nayo. Thank you mwalimu, karibu.
Thank you, Senior Chief. Kwanza kabisa, our very important visitors. As Wajir Bor community, we are very happy to receive and host our very important visitors. We are very happy to receive and host your welcoming in the name of Africa Child. Today, as you can see, we have a program, and the program lineup is like, as we continue.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. On behalf of Wajir Bor Primary and Junior School, I hereby welcome to you all, and my name is Najma Bule Abdullahi. On my right are our learners from our comprehensive school. On my left are learners from Wajir Bor Senior School. Our teachers, parents, and distinguished guests are all welcome and feel at home. Thank you.
Before you are grade 1 learners from Wajir Bor Primary School, ready to present a poem entitled My Teacher. Sit back, relax, and enjoy. My teacher, my teacher, thank you, teacher. We are so kind. You give me joy and a peace of mind. You teach me how to read and write. Thank you for showing me. Thank you.
Before you are grade 1 learners from Wajir Bor Primary School, ready to recite a poem entitled My Teacher. Sit back, relax, and enjoy. My teacher, my teacher, thank you, teacher. You are so kind. You give me joy and a peace of mind. You teach me how to read and write. Thank you for showing me. Thank you.
Before you is Muhammad Amin Alana from grade 2 pupil, ready to present a poem entitled My Rights.
I am a boy, young and bright. Do not hit me, do not shame me. I am not a toy or a game. Protect my dream, let me be free. No beating, shouting and pain. Give me love every day. Protect me near and far. Protect me day and night. Give me chance to grow and learn. Hear my strong voice. My rights are yours. My rights are mine. Respect my dream. I am an African child. I stand tall. I raise my voice and speak loud. No harm, pain and harsh. I refuse abuse both day and night. Let me go to school and learn. Education is so sweet. Listen my voice and protect my right. Thank you.
Sisi mbele yenu ni gredi la pili, tayari kukariri shairi la mada haki yetu, la mada haki yetu. Karibuni. Sisi mbele yenu ni watoto wa Afrika, tunasema haki yetu yalindwe. Tuna haki ya kupata elimu, haki mtoto, haki yetu sisi watoto johone wageni wetu sikilizeni, sisi haki yetu, haki yetu, tuna haki ya elimu, elimu taa ya maisha. Watoto nyumbani na shuleni, sisi watoto wa Afrika, wazazi wetu sikilizeni, tunataka haki ya kupata elimu, elimu taa ya maisha. Watoto wapewe haki ya kuishi, haki yetu, haki yetu. Sisi watoto wa Afrika tukisalia shuleni kwa sababu ya umaskini, maneno yetu yasikike kama watoto wa Afrika. Wageni waje waone jinsi tunavyofunza. Tuna haki ya kulinda shuleni mahali popote. Asanteni.
Mbele yenu ni gredi la pili, tayari kukariria shairi la mada haki kwa wote. Karibuni. Sisi watoto wa Afrika tuna haki ya kuishi kwa amani, kila mtoto apate nafasi na kuishi kwa usalama. Tuna haki ya kusoma shuleni kila siku. Hakuna mtoto anayestahili kukosa elimu ya misingi. Elimu ni msingi wa maisha. Tuna haki ya kupendwa, wazazi na walezi, kulelewa kwa upendo na maadili mema. Tuna haki ya kusoma bila hofu wala mateso. Tujifunze kwa furaha, tujenge maisha yetu, tulindwe, tulindwe, hiyo ni haki yetu. Jamii wote isimame kulindwa watoto wote, kwa sababu sisi leo ni viongozi wa kesho. Watoto wote duniani tuna haki ya kulindwa, tusinyimwe chakula wala huduma za misingi. Elimu iwe ya usawa. Tuna haki ya kuzungumza, maoni yetu yasikike, tusinyamazishe mbele ya wageni, kwa sababu sisi ni watoto. Sisi watoto wa Afrika tuna haki ya elimu bora. Wageni waje waone jinsi tunavyofunza. Tusinyimwe haki ya kusoma kwa sababu ya hali yoyote. Kila mtoto apate nafasi ya kupata maarifa. Asanteni.
In front of you is Muhammad Dawood, ready to present a poem entitled My Right. It's my right to speak my name, to stand in light, not hide in shame, to greet the dawn, to seize the day, to think, to choose, and to shape my way, to love, to write, and to think. No wall can block me, no matter the situation. Ha ha. I was not born to kneel or to fight. What's mine? It's my right. Please protect me. Let me be a child. I have right to lift my voice. I stand not asking a favor. Look at you. Please protect me. Let me be a child.
Yenu ni wanafunzi kutoka shule ya msingi ya Wajir Bor, tayari kwa kariria shairi leye mada ndoa za mapema. Leye mada ndoa za mapema. Karibuni. Mimi ni mtoto bado najifunza, nina ndoto nyingi za kutimiza, kalamu na kitabu mikononi mwangu. Ndoa mapema si chaguo langu, msinisukume kwenye ndoa nikiwa mchanga, bado sijajua dunia ni changa, siwezi kulea wala kuwa mke. Wacha kwanza nijue shuleni na vitabu vikeke. Ndoa mapema hunyima haki, huzima ndoto kama taa ya moto, hujenga huzuni badala ya furaha, huleta mateso kwa binti asiye na silaha. Elimu ni kinga, ni ngao thabiti, ni daraja la maisha ya heshima. Tusimame kwa sauti moja kupinga, tusimame kwa sauti moja kupinga unyanyasaji huu, unyanyasaji huu. E jamii, tusimamishe balaa hii. E jamii, tusimamishe.
Balaa hii. Binti apewe muda wa kukua, kupata elimu na kujitambua, kisha achague njia sawasawa na busara, kisha achague njia sawasawa na busara. Asanteni.
Before you are learners from Wajir Bor Primary and Junior School, ready to recite a poem entitled Early Marriage is Not Our Choice. Welcome. We are African girls, bright as the morning sun. We have dreams to chase and goals to be won. Do not close our future, do not close our door. We need time to learn to achieve much more. Our place in our school, with books our hand, building our future and helping our land. Early marriage is not our choice. Hear our strong voice. Let me grow and learn and make our own choice. We dream of being a teacher, a doctor, or a leader one day. With education and hard work, we will find our way. Parents and guardians, please help us to see that education and help will help set us free. We are African girls with courage and pride. Protect our right today and stand by our side. Together we say, let girls learn, let girls grow, let their talent brightly show, education light the way for a better future every day. Our voice is full of courage, our dreams are full of light. Our future will be clear. Do not force us into marriage. While we are still young, small, we observe and education. That knowledge is our treasure. We are African girls. We profoundly say education is our right. Pleasure.
Ni wanafunzi wa shule ya msingi ya Wajir Bor tayari kuwakariria shairi lenye mada Mtoto wa Afrika. Hadi tamati, makinikeni. Mimi ni mtoto wa Afrika, nina fahari na matumaini. Nimebarikiwa kwa vipaji na ndoto zenye thamani. Ninakuwa chini ya jua, ninalong'aa kila siku nikijifunza kwa bidii ili kufikia mafanikio. Ninaheshimu utamaduni, mila za mababu zangu. Hunifunza maadili mema na kuniongoza katika njia yangu. Elimu ni ufunguo wangu wa kufungua milango mingi. Kwa juhudi na nidhamu nitafika mbali sana. Shukran.
Before you are grade 7 learners from Wajir Bor Junior School, ready to present a poem entitled The Voice of Grade 7. Sit back, relax and enjoy. Listen, listen. Can you hear our voice? We are grade 7 learners ready to make a choice. A choice to learn, a choice to grow, a choice to work hard and let our talent show. We are the leaders of tomorrow, the builders of a nation. With knowledge and discipline, we lay a strong foundation. When challenge comes, we do not run away. We face them with courage and learn every day. Our books are our tools, our teacher our guide. With determination and effort, we walk with pride. The voice of Grade 7 say, help your sisters and brothers. The voice of Grade 7 say, education is the key. The voice of Grade 7 say, unlock your destiny. This is our voice, loud and clear. We are Grade 7 learners and our future is near. Thank you.
Before you are grade 4 learners, ready and excited to present a poem entitled Education. Sit back, listen carefully, and enjoy a wonderful presentation. Welcome. Education is the key. It helps us learn and help us see. We read and write and count each day as teacher guide us on the way. Education makes us wise. It helps us grow and reach the skies. We learn to work and help each other, to care for sister, friend and brother. With education we can shine and make our future bright and fine. So let us study every day and chase our dreams along the way. Thank you.
What do children need to grow?
Clean water wherever they go.
What helps children learn and play?
Safe water every day.
What keeps sickness far away?
Hygiene practice every day.
What is our call loud and clear?
Water, sanitation, and hygiene for every child.
Our distinguished guests, parents, teachers, fellow Good morning. In front of you are learners from Wajir Bor Senior School, ready to present a poem entitled
A Child's Hope.
Welcome. Across Wajir's land of sand and sun, where the water is scarce across the land, in Wajir Bor, the wells are salty and bitter. Yet we dream of water that is pure and clear. We are raised as a land of proud and strong. No child should struggle, weak or small. Hygiene matters day by day to keep disease and germs away. Wash our hands and keep them pure. For healthy futures, safe and sure. We are raised water, life is strong. For every child of Africans care. So let us act, both near and far, guided by hopeful star. Water, sanitation, and hygiene too. A promise for me and you. For every child of Africans care. A better tomorrow for all to share. Thank you.
Nikushukuru walimu ambayo wamefunza hii watoto kwa the shortest time, ambayo wamefurahisha sisi hapa mbele yetu. The other thing I wanted to say on behalf of Wajir Bor, here our security is 100%. Hakuna tisho. Nasikianga NGOs ama wengine wanasema Ghorof Harar na haipitiki, hakuna mtu anaweza kwenda. Mtu hata akilala leo hapa hakuna mtu anadhuru. So tafadhali NGOs, officers, all department, tunataka watembea Ghorof Harar, hakuna shida. And leo nikihata furahia hii incident ifanyike headquarter, mahali wanasema Al-Shabaab wanatupiga. This no Al-Shabaab. So tafadhali mimi nataka huduma ya serikali, NGOs, well wishers ifike sub county. Hiyo nawashia hiyo, nasema asante, nashukuru sana, nakaribisha ACC aendeshe program. Bana Dio, karibu.
Sana Chief. Kama nilivyojitambulisha hapo mbeleni, mimi naitwa Andrew Ochieng, mimi ndio DO ama Assistant County Commissioner wa Wajir Bor. Najua hamjaniona hapa, si ndio? Ndio nimefika sasa. Kwanza kabisa ningependa kushukuru walimu. Tumeona walimu wamefanya kazi nzuri sana, wameweza kukuza na kulea watoto wetu vizuri sana. Kongole sana kwa walimu. Na kwa nyinyi watoto, watoto mpo? Watoto mpo?
Mbele yenu ni mimi naitwa Yusuf Abdullahi. Naitwa Yusuf Abdullahi. I'm the head teacher of Wajir Bor Primary and Junior School. I take this chance to welcome you all, visitors, parents, and teachers, and all learners from both senior and junior school. I take this chance to welcome you all. This is Wajir Bor Primary School.
Assalamu alaikum. Yeah, on the behalf of the principals of this sub-county, Korof Harer, my name is Habon Mohammed Sheikh, the principal of Wajir Bor Senior School. So today we are gathered here to commemorate the Day of the African Child. And our children here today, they look like they are bored. Watoto mko? Yes? Nikisema watoto hoe, mnasema hoe. Watoto hoe. Yes. So today is basically your day, the day of the African child. On such a day, 16th June 1976, a tragic event happened, unfortunately, in an African country called South Africa, in a town called Soweto.
Sharafta noo imaaday, waalidiinta midii meel ka kala imaaday, caruurta iskuulka, macalimiinta, chiefafka location kale ka imaaday, kuwa Wajeer ka imaaday. Salaamu calaykum. Ani warkeyga waa soo gaabinaa, laakiin saddex meelooda yar inaan wax ka sheegaan rabaa. Midda ugu horeysa, horta ilmahan annaga aan dhalnay reer Wajir Bor aan u duceyno. Ilmaha waa arkayseen, kuwa yaraa saqiiraha haba yaraa ilaa kuwa u koreey, si macalimiintu wax u bareen iyo si u qabsadeen waa arkaysi. Canuga markaad wax soo fiican aad suubiya in laga faraxsiiyo oo loo duceeyaas mudan yahay.
Ilmaha waxaa waaye jaceyl iyo kalsooni iyo faraaxad inay arkaan ay ku fiican. Tuwaa taas ilmaha aan u ducaysana.
Thank you, Bwana Dio, for this opportunity. All protocol observed. I want to greet you. Good afternoon. Today, it is a very great day to see all of you here at Wajir Bor. I want to thank the organizers of this program to come and celebrate this day with us here. So, as you can see, being the Children's Day, let us all respect the rights of these children. Let us all obey and take these children to school because it's their right.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Abdurrahman Ukash Mohammed, personal assistant of the area MCA. Before I start, I would like to take this opportunity to thank you all, and I take and give apology to the area MCA who is away for an official duty due to some reasons. After that, we are very thankful for all those visitors who attended. We are Wajir Borians. I, Abdurrahman, finished from Wajir Bor Primary. I'm a community here, a humanitarian officer who supports and all this. I would like to send one message. And this one I want to send to the world, not only Kenya. For those who put Gorof Harer sub-county in a red zone, Gorof Harer sub-county is not a red zone. I have been working for different organizations. I worked with the border in different, beginning from the farthest part of Mandera, Lamu, the farthest part of the other counties. And I am here to say the truth that there is nothing there. And I think everyone has said.
Harar, wageni wengine, wananchi wa Gorof Harar, wanafunzi, wazazi, assalamu alaikum. Mimi sitaongea mengi, nimeambiwa niongee kwa niaba ya county government, lakini hata hivyo nitaongea kuhusu mambo ya watoto. Kama tunavyojua, leo ni siku ya mtoto wa Kiafrika ambaye madam ametaja historia. Alisema ilianzishwa kutokana na kisa iliyotendeka huko South Africa 1976. Kuhusu haki ya watoto ama mtoto wa Kiafrika, mtoto wa Kiafrika kwanza ako na haki gani? Tungependa kujua hiyo. Mtoto wa Kiafrika ako na haki ya malezi. Mtoto anapaswa kulelewa katika njia iliyo sawa, apatiwe malezi mazuri, chakula bora, nguo na kadhalika. Hiyo ni jukumu ya nani? Nafikiria hiyo ni jukumu ya mzazi. Ya pili, ako na haki ya elimu, na hiyo ni haki, na hiyo ni jukumu ya kila mtu. Itakuwa vibaya kuona watoto wanarandaranda hapa na tuko na viongozi hapa, tuko na chiefs, tuko na children officers na kadhalika.
Bwana Chief Guest, Heads of Departments, NGO partners, watoto, wazazi na walimu kwa jumla, assalamu alaikum. Maanta waa faraxsanahay. Af Soomaali waa jajabsanaa moogta. Waa jajabsan karaa lakini inshallah. Kwanza leo nataka kuchukua hii fursa kusema asanteni kwa watu wa Wajir Bor na sub county ya Gorof Harar kwa kutukaribisha leo. Maanta waa maalin ilmaha Afrika, ma fahamteen? Ya? Kwa hivyo hii ni siku muhimu sana katika maisha ya mtoto wa Afrika. Afrika nzima saa hii wako kwa hii sherehe. Kwa hivyo sisi kama ya jamii ya kaunti ya Wajir hatufai kubaki nyuma. Kama mnavyojua, juzi tulihost National Madaraka Day Celebration. Si mnajua?
Kwa hivyo sisi tujihesabu kama wana Kenya halisi. Ya? Kwa hivyo ningependa kusema hii siku vile mwalimu aliweza kuongelea, ni siku ambayo tunaikumbuka Afrika nzima kwa sababu ya ile vifo ambayo ilitendeka kule South Africa. Ikiwa watoto wetu wa South Africa walikuwa wanafanya maandamano ili haki zao zitimizwe.
Anaga World Vision haddaanaani waxyaalahan jirta oo meeshaan Wajir East aan ka qaban hayna camal Wajeer Boojo Garas ceelka ku yaala wax yaroo shaqaan ka qaban haynaa, Qarsa wax yaroo shaqaan ka qaban haynaa, xagga piping-ka meelaha xoolaha cabaan oo taraafka ah iyo piping oo loo jiidahayo iskuulka iyo isbitaalka iyo meel ay dadweynaha biyo ka cabaan. Marka qarash badan aan gelinahaynaa. Marka waxaan rabnaa markaan dadweynaha, dowladda iyo maanta shacabka dhammaan in sidii biyo wanaagsan ama biyo fiican loo heli lahay aan isla wada shaqeyno. Marka waa mahadsantihiin.
Assalamu alaikum. Our guests, parents, teachers, students, mko aje? Mko poa? And maanta horta wax badan waa la sheegay. Maalinta ilmaha waxa kulli ilmaha noo soo cilmigooda waa aragteen sooma? Yeah, inay naga fahansan yihiin wax badan waa aragteen sooma? So mine is just to talk to the parents. Parents, maxaan rabaa inaan wacyigelin miya inaa ilmihiina aa isku xirnaatiin, ilmihiina inaad saaxiibo ka dhigatiin, sidii ma aragtay markii ay dhib qabaan ya ay macalinka ama dad dadoow ay u fukan laheen.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. All protocol observed. Leo vile mnajua tunasherehekea the Day of African Child. Na hiyo siku nafikiri mlielezwa ni siku gani. Watoto wa shule mnanisikia, si ndio? Leo tulikuwa tunafanya procession. For example, siku kama hiyo watoto ya South Africa 1976 wakifanya maandamano watoto ya shule. Leo si mlikuwa mnasema haki yetu, haki yetu, si ndio? Hawa watoto walifanya maandamano wakisema haki yetu kwa sababu wamenyimwa masomo. Alafu wakamalizwa, wakauliwa wengi sana na wazungu ambaye wanashikilia usukani by then. South Africa wako wamepata independence. Na theme ya leo ni access to water, sanitation and hygiene. Sanad kasta waa laga dabaaldegaa Afrika dhammaala. Marka sanad kastana waa shay gooni ay leedahay, lakini sanadkan waa access to water. Yaani watoto Mwafrika lazima apate water, maji lazima wapate. Ndio maji ndio usafi, si ndio? Hygiene and sanitation ndio usafi. Wapate maji ya kunywa, ya kuoga, ya kuosha nguo, ya choo. Maji ni muhimu, water is life. Mliambiwa water ni life.
Badala ya kusema asante sana sana mara 20, Waarabu wana neno moja tu, ahlan shidan. Basi nasimamia mambo yote hapo, ila mimi na bomba ni sawa na samaki na maji, kwa sababu ukumrisha samaki nchini ndio wasaa nyumbani. Kisha Waswahili siku zote wanasema asiyekujua hakudhamini. Na afahamika kama Deko Yusuf, gavana wa Wajir katika bunge la watoto kutoka shule ya msingi na sekondari awali ya Tarbaj, na wasalamu waandalizi wa kikao wiki hususan watawala wa haki, mwalimu wangu Mwalimu Yahya na wengine walioalikwa sherehe kama hii. Assalamu alaikum. Natumai mbo furaha tele na mbo mzima kama garange samfule.
Ikiwa sherehe ya siku kuu, sherehe kuu, manake ukisema sherehe kuu si makosa, sherehe ya watoto. Nikihitimisha na hitimisha mambo makuu mawili. Vile wenzangu wakasema hakuna ndoa ya mapema. Wasichana hoye, hakuna ndoa ya mapema. Kama mamako na babako, akina mama na akina baba wakikwambia twende tukufanyie sherehe ya ndoa, kataa, kuna polisi. Mwambie hiyo ni kazi ya polisi. Kisha nasema elimu ni bora, usomo ni bora, masomo kila siku, elimu ni bora. Kama wewe ni mwanafunzi na uko hapa, shikilia elimu. Kisha nasema asanteni sana kuwa kukuja hapa eneo kama hii, eneo iitwalo Wajir Bor. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Our guest of honor, DCC Khorof Harar Sub-County, Mr. Musa Okengo, Assistant County Commissioner, Mr. Andrew Acheng. Nafikiri ni hawa ni watu ambao tumeweza kufanya nao kabla kazi hapa sub-county hii. The Director of County Service, Children's Services, Mr. Jilo, our security team, naona hapa inspector wetu na OCPD wa Khorof Harar, if I'm not wrong, our chiefs, wananchi wote na wenzangu ambao ni non-profit organizations ambao walikuja hapa, the head of institutions wa Wajir Bor Secondary na Senior School, assalamu alaikum. Nafikiri mengi iliweza kusemwa na wenzangu hapa, mimi sitaweka mingi, lakini nataka nitaje tu moja. Kwa majina kama nilisahau kuwakumbusha, naitwa Nur Mohamed, nawakilisha Women Rights NGO ambayo inaitwa Warai. Mmewahi sikia hapa? Mliwahi sikia? Sawa. So leo ni siku ya mtoto wa Afrika na mengi yaliweza kusemwa hapa na wenzangu hapa, lakini nataka niwaongeleshe tu kidogo wazazi. Ningeomba DCC aniruhusu tu nikoroge kidogo. Waxaan rabaa waalidka inaan la hadlo wax yar. Wax badana laga sheegay maanta waa maanta ilmaha Afrikaanka. Akhriskan waxaa la dhahay yaa loo dadaala ilmaha meel ha akhristeena, biyo nadiif ah, dharkoodii, tacliintoodii, wax walba laga hadlay. Laakiin wax yar waxaan rabaa inaan ka hadlo waalidka. Maanta waxaa isku dayayaa waalid walba cunugiisa inaad horumariya noloshiisa mustaqbalka, aad wax u qabto, aad akhrista. Laakiin waxaad arkaysaa dhinac kale markaad ka fiirisa waalidka naftiisa iyo ilmihii inaad dhibaatooyin u geysanayo. Waxaad la socotiin oodna wala ogtihiin cunug kasta oo maanta iskuul ku jira ama ka baxay telefoon weynaas wataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Wajeer Boor seetiin. Waxaan filaa ani naftinkey waxaa ahay reer Wajeer Boor, sidaa xasuustaan oo 7 sano 8 sano jir ah yaa meelahan baadiyaha in liiga soo qaaday riti liigu keenay Wajeer Boor magaalada. Kadib in loori lii saaray Wajeer liigey, sidii aan iskuul ku galay oo iskuul kusoo dhameeyey. Markaan meelahan asaaskii hore reer Wajeer Boor iyo agagaarkeedaan ahay. Marka inta badan hadda reer Wajeer Boor iyo Qorof Xaraar dadka badi waxay ka dhawaajiyeen in goboladan la dhahay waa red zone, laakiin waxaan filayaa Wajir Peace ahaan taas inay jirin oo naan imaadna goboladan nagula arka mar anagoo Daris Wanaag project wadna iyo marar kale oon arrimo kale u imaadna, arrimo ammaanba. Waxaa magacaydu waa Cabdulaahi Cumar, waxaan ka socdaa Wajir Peace sida laidiin sheegay. Wajir Peace marka la dhahaa waxaan sameynaa, waxaan leenahay arrimo badan oo ah sidii horumarka ammaanka, projectyaal kale oo sidii governance, arrimaha dawliga iyo dimuqraadiyadda ah, project kale oo sidii Kenha projectkan wadada oo madaxweynahaas dhahay Madogaashi ilaa Mandera dhulkaasaa la geynaya ilaa Isiolo ilaa Mandera. Projectkaas annagoo iskula jirno Red Cross iyo hay'ad la dhahaa APID oo mataano ku nahay projectkaas. Marka midda ugu weyn oo hadda na qusaysa Wajir Peace ahaan, waxaan hadda marinahayna oo socdo oo dhammaadkiiba ku dhow project la dhahaa Inspired. Project Inspired waxaa looga talagalay inay saacideyso waxbarashada hoose oo PP1, PP2, ECD centers. Projectkaas waxaa maalgeliyey FCDO. Marka waxaana leenahay hay'ado badan oo nala kaashada oo Site Savers iyo EDT, Education Development Trust. Projectkaas sidaan ognahay hadda waxaan gaarnay ku dhowaad Mandera iyo Wajeer aan ka qabanahaynaa 100,000 oo arday oo ardaydan fasalada hoose ah. Intii aan toos project ugu faa'iidiwa, intii aan si toos ahayn ama wacyigelin ama arrimaha policyga oo isbedela ugu faa'iidina, waxay ku dhow yihiin 200,000. Projectka waxaa ka faa'iiday oo sida tababarada iyo trainingka waxyaabaha ugu faa'iiday macallimiinta ECD centers. Macallimiintan PP1 iyo PP2 holiday kasta waa la tababaraa, waana la train gareeyaa. Taasna waxaa qaban qaabisa oo samaysa Wajir Peace.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Wajeer Boor, salaamu calaykum. Ilmihii iskuulka, salaamu calaykum. Wiilasha, salaamu calaykum. Gabdhaha inka cod fiican, maasha Allah. All protocol observed. My name is Fatuma Yusuf from the civil society. I want to talk only one word. I think the rest has been discussed, but I want to talk about one word. But before I proceed, I have a one Somali. Mheshimiwa, waxaan rabnaa maanta inaan dhahan maanta soo maaha, waa maanta carruurta Afrikaanka, cunuga Afrikaanka soo maaha. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta maanta, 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 maanta waa maalin as.
Maalinayne maanta, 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 maanta waa maalintii caruurta.
Actually, it's the Children's Day today. We really, really celebrate. I want to add one thing that all the speakers have not mentioned, and I don't want to repeat what has been said. The child with special needs. We have children with special needs in our midst who are not actually being given the opportunity. As a person with disability who's also a spokesperson, I want to say that the opportunity given to someone with special needs is education. If you educate a child with special needs, you've given me the liberty to decide for him or herself. So please, the institution heads, make sure the institution is disabled friendly so that we accommodate children with disability. I'm also happy the chiefs are here. That's the mandate. I think that the RRI for the chiefs is inclusive of children with special needs. Our guest of honor want to say that we don't want a child to be left behind because he or she is a child with special needs. I don't want to talk much. I want to say one in Somali. Waxaan hayay gabadha bulshada u dooda, Faaduma liidhahaa. Waxaan rabaa inaan u sheegay wixii kulli waa laga wada hadlay. Ma rabo inaan ku celiyo. Horta waa maalin weyn, maasha Allah. Waxaan loo dabaaldegayaa canuga Afrikaanka ah. So waxaan rabaa inaan ku daro maalintaanaytu inaan caruurta naafada yaan laga tegin. Waxaan kulli waa la sheegay. Akhris qofka naafada ah midda u daran waxaa waaye tacliin.
The Deputy County Commissioner and all protocol observed. Assalamu alaikum re Wajeer Bor. Ree Wajeer Bor, waa mahadsantihiin, khayr Allah in siiya idinka iyo ilmahaba. Horta maanta waa maalin aan caadi ahayn oo loo dabaaldegayo maalinta caruurta. Waxaan u malaynay wax badan ayaa la sheegay. Ani kaliya uun waxaan rabaa inaan midoo kaliya ku daro. Midaas oo ah, horta aaway PA ga aw? PA MCA? I know your MCA is close friend to the government, is dines with the governor. And meelaha horta meel dhow oo biyo miyaa jira meelaha dhow? Because Wajeer Bor waa laga qoday ceel wax badan, sooma biyaha dhanaan ah. That's nature. Waa sida laga boqol oo kale. Marka meelaha dhow ma jirtaa meel biyo fiican jirta oo biyo qabto oo biyo soo jiidi kara? Then tell your MCA to speak to the governor. Ongea na yeye chini. I know he's a friend to the governor. He's a close ally of the governor within the MCAs. Na budget kabla haijapitishwa, I make sure aweke hapo. Ndio mfanyiwe piping kutoka Wajir Bor. Marka bwana DCC, nafikiri watoto ndio wameongea, wamemaliza kila kitu. All the poems they raised some important issues for the African child. Marka ile peke yake tu waxaa waaye sidii ay sheegeen dadkii ha loo dhamaalo.
Ilmaha waalidiinta, ilmaha saaxiib la noqdo. Bulsho kasta waxa ka imaan kara waxaa waaye waxa aabbaha iyo hooyada dhaqankooda ay yihiin. Ma tahay mise maaha? Annaga odaashta maxaa samaysiin marka gabdhaha furdaynaysiin, habartii ilmaha ku hor cadaalanaysiin, habartii aad ilmaha aad kaalmaynaynin, ilmihii aad fiirinaynin, dana kale aad iska aadaysiin odayaasha. Marka hadhowtay wiilka markuu weynaada, hadhow gabadha wuxuu dhahaa sida hooyaday la yeelayan baan gabadha aan xaaskaygana aan yeelaa, soo ma?
Bwana DCC, ACC is available, the chiefs and other members of the civil society. Kwa majina naitwa Davis Wita. Nafanya kazi na shirika ambalo linajiita Life Skills Promoters, lakini leo tena nawakilisha organization pia ambayo inaitwa CAC, Kenya Alliance for Advancement of Children, lakini sasa hivi tuko watu wawili hapa, sawa sawa. Naam, so mimi nataka niongee na watoto. Watoto ndio nataka niongee nao kwa sababu wamenena na kustaja yale ambayo wanatamani na wanataka kuona viongozi kama sisi tukiwatajia ama tukiwafanyia, sivyo?
Kwa heshima tusimame, tusimame, tusimame tunapokaribisha mkubwa wetu. Asante sana saa, karibu sana.
Asante sana, naomba tuketi. Asante sana ACC Wajir Bor. Watoto wote asalamu alaikum. Amjambo. Amjambo tena. Leo ni siku yenyu. Naomba tukae ndio tuanze, tuendelee na program. Kwanza kabisa ningependa kushukuru organizers wa siku ya leo, the Children's Department na all the sponsors of today's program. Na kabla sijaendelea, kwa majina naitwa Musa Okango, DCC wa Khorofarar. Kabla sijaendelea kusoma speech ya leo, the official speech ya leo, tuko na sub-county security team. Hii ndio team ambayo inaona kwamba maslahi yetu na haswa maslahi ya watoto imelindwa, imechungwa, watoto hawadhulumiwi na wakidhulumiwa wana report na hatua inaweza kuchukuliwa. Kwa hivyo security ni important, ni ya muhimu sana kuona kwamba we enjoy all other rights. So that we work in a peaceful and secure environment.
Thank you so much, our chief guest, DCC Khor Farar, ACC Wajir Bor, our chiefs, and all NGO partners. There are those that we've worked together, we know each other very well, and there are those that we may not have interacted. But I'm happy today it's a forum that we've met. Watoto, wazazi, hamjambo? Hamjambo tena? Jamani, mbona hatujafurahia na leo ni siku yetu? Are we happy? Can we show by hands that we are happy? Let's celebrate our day. Let's celebrate our day. Makofi. Asanteni sana. Kwa majina mimi naitwa Joseph Akasto Okuna. Okuna ndio Sub-County Police Commander wa Khor Farar. Najua wengi bado hatujapatana, lakini wale ambao wanaishi upande ule mwingine wa chini, division headquarter yangu Khor Farar, tumesaidiana sana. Watu wa Warai ni watu wangu sana, watu wa Peace watu wangu sana. Tumefanya mikutano kusaidiana sana kuhakikisha kwamba kuna amani kwa watoto wetu wasome. Mimi nimekuwa mwalimu wa watoto na ninapenda watoto sana. And I've liked all the poems that you recited. I've loved all the history that the speakers here Have given. Today is your day. The Children's Act 2022 takes it all. Ikiambatanishwa na katiba yetu, ibara ya 53 inazungumzia mambo ya masuala ya watoto. Our constitution is very clear. Article 53 of the Constitution and the Children's Act 2022 iko na sheria ambayo inalinda nyinyi watoto.
Asante sana mheshimiwa. Kwa majina naitwa Rock Kipkirui, Sub County AP Commander Khorof Harar. Kitu naweza ongeza tu kidogo ni kwamba it is now our duty as all the stakeholders, the security officers, to ensure that we protect these young children because they will be successful, their success will be determined by us. So chenye naweza shukuru sana ni wale watoto wali present poems na nilifurahi sana. Mi natafuta one of the children mwenye anaitwa Daud, grade 4. Kindly unione on behalf of the head teacher, please.
Asante.